Nini leo kwenye E News ya EastAfricaTV? Hivi karibuni tumekuwa na discussion kubwa sana juu ya ni sawa kwa msanii wa kike kusimamiwa na mpenzi wake kimuziki.
Mimi ninavyoona sio sawa, kwa sababu pia tumeona wasanii mbele pia wakiwa wanajikuta wakiwa katika matatizo makubwa sana. Naweza kumtolea mfano Mary J Blige, umeelewa? Mwisho wa siku ilibidi mambo yawe shagala bagala
Yes, alikuwa anasimamiwa na mume wake, lakini baadaye baada ya kuachana na mume wake, mume wake alidai pesa nyingi sana kwa sababu anasema kwamba kazi yangu ya maisha ilikuwa kusimamia mke wangu kwenye muziki wake na nyumbani pia na issue zingine kaa hizo, sasa siwezi kujiendeleza.
sana. Yeah. Nilikuwa sina kazi nyingine. Yeah.
Ila mwisho wa siku tumeona pia wasanii kama Lina, tumeona wasanii kama Malaika, One time nadhani Lulu Diva pia alikuwa anasimamiwa na mpenzi wake kama nakumbuka vizuri.
Malaika. Yeah.
But anyway, Nini anasema kwamba sio sawa msanii wa kike akisimamiwa na mpenzi wake kwa namna moja ama nyingine anaweza kapotea kwenye game. Je, ana ushauri gani kwa wasanii wa kike ambao wamebaki pale MJ Records?
Kabisa.
Tuko na Nini leo kwenye E News?
Kama mtoto wa kike siku zote unatakiwa ujitambue. Kwa hiyo ninachoweza tu kumshauri ni kwamba ajitambue, ajue kwamba anataka kufikia wapi kwenye ndoto yake na aweze kutimiza malengo yake. Hilo ndo la msingi. Akijitambua naamini anaweza kadeal na kila kitu ambacho kitakuwa mbele yake. So that's it.
Unamaanisha kwamba labda hata Dax akimtaka
Hayo ni makubaliano yao.
kama ilivyokuwa kwa upande wenu?
No, hayo ni makubaliano yao wao. Mimi hayanihusu. Kwa hiyo kama akitakana akikubali, that's her problem. Lakini kama nilivyosema, ajitambue. Akishajitambua ataelewa nini namaanisha. Kwa hiyo that's hivyo tu, sitaki kuongea sana.
Nataka kufahamu Nini kwamba kama msanii wa kike ambaye ushawahi kusimamiwa au kuwa kwenye lebo ambayo yupo mpenzi wako, kuna madhara gani ya msanii wa kike kusimamiwa au kumenejiwa na boyfriend, mpenzi, mume?
Of course madhara yapo kwa kiasi chake kama, lakini inategemea. Tumeona watu wengi wamekuwa wakisimamiwa na wapenzi wao wameishia katikati, sasa hivi hatuwasikii kabisa wengine. Lakini kwa upande wangu mimi, kwa experience fupi ambayo nimeipata, unajua unaweza ukafanya kazi let's say mpenzi wako akaja akakwambia labda siku imefika ya kazi kutoka. Mpenzi wako anakwambia don't. I mean labda subiri kidogo, si nini. Ukitoa kwamba there is another reason kwamba yule ni bosi wako, utafikia kwamba huyu pia ni mpenzi wangu, unaona labda kuna vitu havijakaa sawa. Kwa hiyo naweza nikasema kuna vitu huwa vina delay kidogo. Lakini pia naweza nikasema inategemea, not 100%, kwa sababu mimi nimefanya kazi na Nay na bado nafanya kazi, sio kwamba mkataba umeisha, bado nafanya naye kazi. Naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye anajitahidi sana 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 kuseparate kazi na mapenzi. Muda wa kazi mtafanya kazi, mapenzi mapenzi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hapo siwezi kuongelea sana hiyo issue kwa sababu sijakutana na vikwazo vingi sana eti kwa sababu ya mapenzi. Hapana. If unajua kabisa kwamba yule ni mwanaume wako, unajua kabisa ni mwanaume wako kwenye mapenzi, kama ameamua kufanya kazi, fanyeni kazi, kwa sababu mapenzi yapo, muda wa mapenzi upo, muda wa kazi, kazi ziendelee. Lakini ninachoweza tu kusema ni kwamba pia kitu kingine sio mbaya kumanejiwa, labda mpenzi wako akakumanage and all that, kwa sababu pia inasaidia kwa kiasi. Mimi naweza nikasema inasaidia kuepukana tena vile vishawishi ambavyo sisi wasichana watoto kike tunakutana navyo, sababu unaweza ukaenda labda let's say ukaenda sehemu, sisi wasichana tunajua, mimi najua wenyewe wanajua mimi naongelea nini. Unaweza ukaenda sehemu ukakutana na changamoto mbili tatu ambazo maybe ungekuwa una deal na mtu ambaye ni mpenzi wako ambaye ni nini angeweza kukusupport. Sio mbaya, wapenzi wapo wanatusupport, waendelee tu kutusupport, lakini tujaribu, tujitahidi jamani kutenganisha mapenzi na kazi, kwa sababu hivi vitu vikichanganyika tunakuwa tena hamna kazi, lazima kimoja kife.
Cha mapenzi yako na Nay?
No comment.
Siku hizi tunawaona kama washikaji wakati ni wapenzi.
Mi sijui hizo habari. Mimi najua ni mshikaji wangu, ni bosi wangu, kwa hiyo lazima mtatuona tu pamoja, kwa sababu ni mtu ambaye tuko karibu.
Umenifanya nisahau maumivu ya zamani, kamwe sitokudharau kwa unavyonithamini.